Mimi ni mwenyekiti wa mahabusu ya watoto Upanga Mashariki kwa mujibu wa taratibu na sheria za ustawi wa jamii katika eneo ambalo mahabusu ipo. Nimekuwa mwenyekiti kwa muda wa miaka zaidi ya 5 na nimekaa na hawa watoto mahabusu na nimejua jinsi wanavyoweza kubadilika. Katika kipindi hiki ambacho tuko na manager Darius, kwa kweli mahabusu imebadilika sana. Tumeona watoto wakibadilika, tumeona watoto wakipungua hapa mahabusu badala ya kusongamana. Amekuwa akifanya counseling, amekuwa akiwafanyisha kazi mbalimbali za mikono na kujifunza, na tumeona ujuzi mwingi wa watoto ukijitokeza. Na ndio maana nilikuwa natoa wito kwa jamii kwamba mtoto kwamba amekosa yuko mahabusu, wengi wanaita manunda, wengine wanasema acheni tu yafungwe huko, wengine wanasema au si amekosa huko. Hapana, hilo neno mimi nalikataa. Hakuna nunda, hakuna liache lifungwe huko huko, hakuna kitu kama hicho. Watoto wote ni sawa mbele za Mungu na mbele ya jamii. Hata kama amekosa, anabakia bado kuwa mtoto. Ni watoto wangapi ambao wanakosea wazazi wao huko nyumbani, wanafanya vituko vya kila aina, sema tu hawajaangukia kwenye mikono ya dola, ndio maana wako bado kwenye na familia zao. Lakini kuna wanao wapora wazazi wao, wanapiga wazazi wao, wanafanya vitu vya ajabu vya kikatili, lakini bado ni watoto wetu. Na ndio maana methali inasema mtoto akijaa mkono huwezi kukata. Kwa hiyo na hawa ni watoto wetu na tunawathamini kwamba ni watoto wetu kwa sababu hawa watoto wakikaa hapa wana reform, wakishabadilika wanarudi kwenye jamii, na kila mtoto kwa sababu ana ndoto yake ya kufanya, basi unakuta mtoto huyu anakuwa na ndoto kubwa. Hapa tuna mainjinia, hapa tuna wakandarasi, hapa tuna wabunge, hapa tuna viongozi mbalimbali. Kwa hiyo hawa watoto kukosa kwao ni jambo la kawaida, kama sisi wengine tunapokosa. Wazazi tunakosea, watoto wetu tunakosea, jirani na ndugu tunakosea. Kwa hiyo tusiwahesabia kwamba wao ndio wenye dhambi sana kuliko watoto wengine. Tunachotakiwa ni tuwaonyeshe upendo, tuwasaidie ili wao wafikie malengo yao nao katika maisha. Huenda ikawa hilo kosa moja alikosa ni moja tu, wala sio mawili. Moja tu likamuingiza kwenye mkono wa dola, na hilo kosa linaondoka na anabakia kuwa raia mwema. Kwa hiyo tunaomba wito kwa wanajamii hata wa Upanga, tuwatembelea watoto, tuwatie moyo, tuwasaidie jinsi utakavyoweza kisaikolojia, kijamii, ili waweze kurudi katika kuwa raia wema. Na mimi naamini kwamba hata sasa wameshabadilika wengi, na ndio maana idadi ya watoto sasa hivi imepungua sana mahabusu watoto.
Leo tuko hapa kuadhimisha kilele cha mtoto wa Afrika tarehe 16 mwezi wa 5 wa 6 2022. Ndugu mtangazaji, tuko hapa tumekuja kula na hawa watoto walioko katika mahabusu ya Upanga Mashariki. Tumekuja hapa, tumewiwa kufika leo kula na hawa watoto ni kutokana hawa watoto kwa jinsi jamii inavyowachukulia, isiwachukulie kwamba ni wahalifu, iwachukulie kwamba ni watoto walioishi katika mazingira hatarishi au mazingira magumu. Hii ni kutokana na watoto hawa kutokupata malezi yaliyokuwa yanaendana na dunia tuliyopo. Watoto wengi wamepelekewa kupata madhila. Hawa watoto, aina ya watoto hawa tuliowakuta hapa ni wale watoto wanaotumika katika unyang'anyi, ni hawa watoto wanaotumika katika madawa ya kulevya, wanatumika zaidi hata kwenye ujambazi, wanakuwa kama ni mabalozi wa kwenda wana vitangulizi. Kundi la ujambazi liko nyuma, wao wanawatanguliza. Vile vile ni watoto wale waliokosa malezi ya kimaadili kutoka kwa wazazi wao. Wazazi wengine wamefikia hatua ya kuwatuma watoto kwenda kufanya unyang'anyi ili alete pesa nyumbani, na wengine imetokana na umaskini unaotokana na familia zao, na wengine ni tabia tu za unyang'anyi za uzururaji ovyo ovyo barabarani nyakati za usiku, ambayo sio maadili ya mtoto wa Kitanzania. Na ndugu wa Tanzania wenzangu, tunaona kabisa tumefika hapa katika hiki kituo. Hapa watoto wanapata malezi mazuri, tumeona watoto wanakuwa wajasiriamali, tumeona watoto wanafuga, tumeona watoto wanafanya kazi ya ukinyozi, wananyoa wenzao. Kwa hiyo akitoka hapa ataweza kufungua saluni. Tumeweza kuona watoto watakuwa ni Watashiriki kwa kiasi kikubwa katika kilimo. Maana hapa tumeona wanalima mahindi, tumeona wanapanda bustani ndogo ndogo, tumeona wanasuka, tumeona wanapika, tumeona wanatengeneza keki. Kwa maana hiyo tumeona kabisa mahabusu siyo sehemu ambayo ni ya wahalifu tu, ni chuo cha kutengeneza matokeo ya kesho kwa hawa watoto wa chini ya umri wanaoletwa hapa kwa kukosa dhamana kule walikokuwa wamepelekwa kutokana na madhira niliyoyataja kule mbele. Niwaombe Watanzania wenzangu mtakao sikia hii habari, tujitokeze wadau wote. Hawa watoto tunapoelekea kuadhimisha hii siku ya leo, hawa watoto ndo mawaziri wa kesho, hawa watoto ndo madiwani wa kesho, hawa watoto ndo wabunge wa kesho, hawa watoto ndo rais wa kesho. Shime shime, tujitahidi kujitokeza kuwasapoti, tuweze kuwawekea mazingira bora zaidi ya hapa tulipoona. Wanahitaji kuboreshewa mazingira ya kulala, wanahitaji kuboreshewa mazingira sehemu wanazozifanyia zile za ujasiriamali, ili waweze kutoka hapa waweze kujiajiri. Na niliwahi kuja hapa nikapata historia ya baadhi ya watoto walioweza kutoka pale wakawa na matokeo chanya.
Leo kwa namna ya pekee tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, na pamoja kama wanakikundi tumekuja kutembelea hiki kituo ambacho ni mahabusu ya watoto kwa ajili ya kuja kusherehekea nao, lakini pia kula nao chakula cha mchana, kuwakabidhi zawadi zetu na kuwatia moyo kuwa wao pia tunawapenda, tunawajali na hii ni siku yao. Pamoja na kualika wadau wengine pia kwa ajili ya kuja kuwatambua watoto, kuwasaidia, kwa sababu wengi wakitoka hapo wanakuwa na ndoto zao ambazo wanatamani watu wengine wasaidie kuzitimiza. Kwa hiyo tumealika na wadau wengine, wamewaona, wanasikiliza matarajio yao na nini wanataka kuwa kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo tunakuwa ni kama daraja au kiungo. Lakini pia kuiambia jamii kuwa hawa watoto ni wetu, tunawapenda, tunawajali, na hapa wako sio kwa sababu nyingine bali kutengenezwa ili wakitoka hapa waweze kuwa wanajamii wenye tija.